Nipe beti moja la pili, mwalimu wa siku ya leo atasimama. Ni ujumbe
Jumbe wa Bwana, haleluya, daima. Alisema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua haya hapa juu hapa unawaona wote, alafu unaona kama wadogo hivi, kumbe ni wakubwa. Haleluya. Lakini tulitamani tuwe na nafasi ya kumtafakari Mungu na kile ambacho anasema na sisi. Sasa sita soma kwanza, naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wiki iliyopita sikubahatika kuwepo hapa. Nilikuwa na semina ya neno la Mungu pale Ilula ya siku tatu. Tulianza Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Hiyo tulifanya kwa siku kwa masaa yote, kwa maana ya asubuhi pamoja na jioni. Wanawasalimia sana.
Amen.
Na shuhuda zimekuwa nyingi. Kimojawapo ambacho namshukuru Mungu ni kwamba unakutana na mtu ambaye anatembea wakati huo, lakini ulikuwa unamwambia akiwa tumboni. Si tumeshaelewana jamani? Kwa hiyo ni furaha sana unakutana na mtu ambaye ulimwombea alafu mamake anamleta siku ya shuhuda anakwambia huyu ndo ambaye ulikuwa unamwombea tumboni akiwa tumboni wakati huo, manake unazungumza zaidi ya miezi 9 iliyopita. Na wengine wanakuwa na sherehe ya kuzaliwa mwezi huu wa 12. Na hapo kwenye mwezi wa 12 niseme kitu, namshukuru Mungu, tarehe 5 Mungu akipenda mwezi wa 12 tutakuwa na mahafali ya kuhitimu pale Ihemi Seminari. Kwa hiyo nitaenda huko kwa ajili ya tukio hilo, lakini kwa sababu ni ualimu wa elimu ya Kikristo ambayo kwa sehemu pia ilikuwa inaniandaa kwa ajili ya huduma kama hizi. Kwa hiyo ni walike kushirikiana pamoja nami kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani kuzungumza na wewe kwa dakika ambazo Mungu amenipa juu ya uwezo wa damu wa Yesu na damu yake katika kushughulikia taarifa. Uwezo wa Yesu na damu yake katika kushughulikia taarifa. Mwanzoni nilipopata mwaliko nikataka kuahirisha hili somo. Nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia, ajenda yangu ni taarifa. Sasa unajua wakati fulani ukikumbuka kwamba hili somo labda liliwahi kufundishwa mahali au hapa hapa kwa namna moja au nyingine, unaweza ukahisi unyonge kwamba sasa inakuwaje, mbona kama narudia. Mungu akaniambia nina ajenda nyingine, nina msisitizo mwingine. Na unajua ukishagundua hilo, cha kwanza unaanza kwa toba, unarudi kwa Mungu kwa toba, kwa sababu ushakosea. Ulitaka kufanya uasi wa kuchukua somo jingine la kwako alafu uache lile la Mungu. Kwa hiyo nikarudi kwa toba. Na hii ni kusisitize tu kwamba hata kama umewahi kusikia somo linahusu taarifa, ichukue hili somo kama jipya afu utanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, tuanze ule mlango wa 17. Kutoka 17 mstari wa 14. Kutoka 17 mstari wa 14 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, andika habari hii, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Hii inatuonyesha maana ya taarifa kwamba ni ukumbusho au marejeo ya mtu ambaye alipewa agizo la kutekeleza jambo fulani. Hapa Mungu anamwambia andika habari hii.
Kwa lugha nyingine, andika taarifa hii. Sasa aandike kwa ajili ya kitu gani? Kwamba kuna maelekezo ambayo Mungu anampa kuhusu Amaleki, tutakuja tuyaone mbele, lakini anamwambia andika iwe ukumbusho. Kwa hiyo kama mtu amepewa agizo au maelekezo ya kutekeleza jambo fulani, kuna taarifa huwa inaandikwa ili awe anairejea. Kwa hiyo akisogea hatua moja anakumbuka kwamba taarifa inasemaje, anarejea. Ni kama vile ambavyo somo limenikuta mwandishi wa habari kwa lugha ya napoisoma taarifa ya habari kwako, kama unanisikiliza au unanitazama, manake mimi narejea na ilikuwa naisoma na kutazama, ndio wewe unaona kama nakutazama moja kwa moja au kama unanisikiliza, na kuwa nairejea. Kwa hiyo ninavyozidi kusoma nazidi naendelea kuirejea, naangalia wameandikaje, naendelea kusoma, wameandikaje, naendelea kusoma. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo nitakwama, nitakwambia kumradhi, narudia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni taarifa zimewekwa kwa ajili ya ukumbusho au marejeo ya mtu ambaye amepewa maagizo au maelekezo fulani ya kutekeleza, maana yake ni kwamba kikao kipya huwa kinadai marejeo ya kikao kilichopita. Ndio maana unasema tunaomba miniti za kikao kilichopita, kwamba tulikubaliana nini, tumetekeleza nini, mpaka sasa tunadaiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu kinahusu taarifa au kuna flow ya taarifa ambayo inawekwa, ambayo Mungu ameiweka, lakini na upande wa pili iko. Sasa tunataka kutafuta uwezo wa Yesu pamoja na damu yake katika kushughulikia nini? Taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia madhara ya kuto kushughulikia taarifa. Hapa kwenye hii Kutoka 17 mstari wa 14 anasema nitaufuta ukumbusho wa Amaleki. Wapi? Anasema, ngoja nisome tena. Anasema nitaufuta ukumbusho wa Amaleki. Anasema kabisa usiwe tena chini ya mbingu. Chini ya mbingu ni wapi? Tupo hapa ardhini au nchini. Juu pana anga, juu ya anga kuna mbingu, juu ya mbingu kuna mbinguni. Sijajua kama hiyo flow umeisikia. Nasema kuna, tuanzie juu sasa kushuka. Juu kabisa panaitwa mbinguni. Chini ya mbinguni pana sehemu inaitwa mbingu. Chini ya mbingu kuna sehemu inaitwa anga. Chini ya anga kuna sehemu inaitwa ardhi. Sasa huyu amesema nitaufuta ukumbusho wake chini ya mbingu, maana yake kwenye anga. Kwa hiyo kwenye anga pale nafasi yake huyu ambaye amesema atafutwa, maana yake kama hutazishughulikia taarifa vizuri, nafasi yako kwenye anga itafutwa. Sasa kwenye anga kuna vitu vingi, lakini kimojawapo ni kwamba kuna tutumie lugha ya vitu au viumbe katika ulimwengu wa roho vinakaa kwenye eneo la anga. Ndio maana Biblia inataja juu ya wakuu wa anga kwamba wanakaa kwenye hilo anga, wenyewe ni wakuu wa anga. Danieli wakati anaomba, Biblia inasema wakuu wa anga au yule mkuu wa anga alizuia maombi yake kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo kama hujashughulikia taarifa, unaweza ukawa unaomba muda mrefu, lakini taarifa yako au majibu ya maombi yako yamezuiwa pale. Kwa nini? Kwa sababu taarifa ilitoka ya kwamba huyu mtu kwenye hili eneo amezuiwa, hana nafasi yake. Kwa hiyo madhara mojawapo ni hayo, lakini hata hapo hapa duniani anaposema duniani ni kwamba nafasi yako au ukumbusho wako kwenye eneo kama ni familia ama ni kazini inafutwa. Sasa usiposhughulikia ni ya kwako, lakini nipo hapa kukuonyesha uwezo wa Yesu katika kushughulikia hizi taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoshua 8:18 na kuonyesha namna ambavyo taarifa zinakusanywa. Kitabu cha Yoshua 18 mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua 18 mstari wa 8. Anasema hivi. Kama hujapapata nisikilize tu, wala haina shida. Anasema basi watu hao wakainuka wakaenda, kisha Yoshua aliwaagiza waliokwenda kuiandika nchi. Wanaenda kukusanya taarifa za nchi. Angalia namna walioitumia. Akawaambia enendeni au endeni mkapite katikati ya nchi na kuiandika habari yake, kisha mnijie hapa, nami nitawapigia kura kwa ajili yenu hapo mbele za Bwana huko Shilo. Yoshua anawatuma watu wakaandike taarifa za nchi au taarifa za eneo au taarifa za familia au taarifa za kanisa la Kihesa Kilolo. Sasa anapowatuma, cha kwanza anasema, cha kwanza, mbinu ya kwanza, msiandike taarifa mkiwa nyumbani, muende kwenye eneo la tukio. Ndio maana mtu akitaka kuandika taarifa yoyote mbaya lazima afike kwenye eneo la tukio. Kwa kama anataka kuandika taarifa mbaya juu ya familia, atafika kwenye eneo la familia. Kama anataka kuandika taarifa mbaya juu ya duka, atafika kwenye eneo hilo. Biblia inasema wakifika wapite katikati. Maana yake wakipita Wana uwezo wa kuona kushoto, wao wana uwezo wa kuona kulia. Waende kimalienge malienge, wakiangalia huku waone, wakiangalia huku waone. Lengo lao ni nini? Ni kukusanya data za kwenda kuandikia taarifa. Sasa angalia, anasema zikishafika hizo taarifa, Yoshua anasema nitakuja nizipigie kura, nitatafuta taarifa ambayo ina thamani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, ulimwengu ule wa giza, wanatumia hiyo mbinu sana, kwa sababu wanapokuja wanakusanya, wanaangalia, huyu ana meza, huyu ana hiki, huyu ana hiki, ana hiki, ana hiki. Wanaenda wanazikusanya zile taarifa. Wametuma watu 6, 7, 10, wameenda wanarudi pale, wanakusanya zile ripoti, alafu yule aliyewatuma anaanza kutathmini moja baada ya nyingine, ipi ina thamani, ipi ina data za kutosha. Sasa angalia kwenye maisha haya ya uandishi wa habari ambayo nayaishi, ukifika hatua hiyo, maana yake unaporudi kwa bosi wako au kwa yule aliyekutuma kwenda kukusanya hiyo taarifa, kama taarifa yako itapita itakuwa vizuri zaidi ya wengine, wewe utalipwa fedha au utapewa posho kulingana na ile taarifa. Na tuna mfumo mwingine tena wa kutoa mrejesho baada ya ile taarifa kuruka, kama umeweka mtandaoni au umeweka sehemu nyingine, kuna mfumo wa kumpa mrejesho yule mwenye taarifa kwamba bwana, angalia mahali fulani utaiona hiyo taarifa yako. Sasa kwa lugha nyingine ni kwamba katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza una bidii zaidi kwenye kukusanya taarifa kuliko sisi. Na sisi bahati mbaya hata kushughulikia, sio tu kwamba hatukusanyi taarifa, ila hata kushughulikia. Sasa nataka nasogea kidogo jinsi ambavyo taarifa zinakusanywa. Hasa nikuonyeshe mbinu mojawapo ambayo ni siri kubwa ambayo Mungu alikuwa ananifundisha kwenye namna wakishazikusanya taarifa kitu gani kinatokea. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 51. Kitabu cha Yeremia 51. Tutaanzia mstari wa 59 pale mwishoni mwishoni. Kitabu cha Yeremia 51. Angalia Yeremia anavyosema. Anasema neno ambalo Yeremia nabii alimwamuru Seraya. Yeremia 51 mstari wa 59. Nasikia Roho Mtakatifu anasema taratibu mwanangu. Ni kweli una muda mchache, lakini ni bora ukafundisha vitu vichache watu wakakuelewa. Kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 59. Umefika eh? Umefika eh? Neno ambalo Yeremia nabii alimwamuru Seraya mwana wa Neria, mwana wa Maaseya, alipokwenda Babeli pamoja na Sedekia mfalme wa Yuda katika mwaka wa 4 wa kumiliki kwake. Basi Seraya alikuwa msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme. Sasa hizi ni taarifa za vyeo na nafasi walizokuwa nazo hawa watu. Okay. Anasema naye Yeremia akaandika katika kitabu habari ya mabaya yote yatakayopata mji wa Babeli, yatakayopata mji wa Iringa, yatakayopata mji wa Kihesa Kilolo. Sasa twende. Anasemaje? Maneno hayo yote yaliyoandikwa juu ya Babeli. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno haya yote, ukaseme, E Bwana, umenena habari za mji huu ya kwamba utakatiliwa mbali, usikaliwe na awaye yote, wala wanadamu wala wanyama. Sasa angalia taarifa hizo, ni ngumu sana kwamba mji umeandikiwa utakatiliwa, yani huo mji hatakaa mtu wala mnyama, ukiwa unatabiriwa hapo. Okay, twende. Anasema lakini uwe ukiwa, nini ndio nilikuwa naelekea kumbe. Uwe ukiwa hata milele. Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati. Ngoja ni pause hapo. Anasema zile taarifa ukishazipata, ukaziandika, ukazisema na ukamaliza, utazifunga kwenye nini? Jiwe. Jamani, tuko pamoja? Anasema utazifunga kwenye nini? Alafu utazitupa kwenye mto. Maana yake katika ulimwengu wa roho wakishazikusanya zile taarifa, huwa wana tabia ya kuzikusanya, alafu wanazifungia kitu ambacho kwa sababu ya zile taarifa na chenyewe jinsi kilivyo, wanazitafutia mahali ambapo wakiziweka wanaziloki taarifa, lakini na wao wanajikomiti kwamba sasa sisi tumekubaliana jambo hili na tutatekeleza hilo. Wiki kama mbili zimepita, mtu mmoja akanifuata, ni mwanafunzi mwenzangu, akasema hivi, mtumishi, tulikuwa tuna kipindi cha masaa mawili, saa 8 hadi saa 10. Sasa namaliza Tunamaliza kipindi saa 10, watu wengine wote wametoka. Sasa akaniita akasema, mtumishi. Nikasogea akasema, unavyoniona hapa ndio natoka kuamka. Fikiri umekaa na mtu darasani masaa mangapi? Mawili. Alafu anakuambia unavyoniona hapa ndio unatoka kufanyaje? Kuamka. Nikamuuliza kwa nini? Akasema imekuwa kawaida. Sasa hivi ni kipindi karibu cha 3 cha 4, nimekuwa nasinzia kutoka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nikasema kwa nini? Akasema sielewi imekuwaje. Sasa wakati anasema hivyo, moyoni namuuliza Mungu, kwani kuna nini Mungu kimetokea? Mungu akaniambia, shughulika na nywele zake. Nikasema, Mungu, nywele tena? Nikamuuliza nikasema, hizi nywele ulisuka ukiwa nyumbani, kwa sababu tumetoka likizo sio muda. Ulisuka ukiwa nyumbani au umesuka ukiwa huku? Akanambia nimesuka nikiwa huku, tena sio muda sana. Nikamuuliza ilikuwaje? Unaweza kunisimulia kidogo scenario ya jinsi ambavyo utaratibu wa kusuka ulikuwa? Akanieleza. Kimojawapo alichoniambia alisema hivi, alimwambia mtu amsuke ambaye ni jirani yake, wamepanga nyumba moja, lakini yule kwa sababu sijui ni mambo mengi au kwa sababu anazijua yeye hakumsuka. Sasa muda unazidi kwenda, yeye anahitaji kusukwa ili mambo ya chuo yazidi kuendelea vizuri. Sasa akasema amtafute fundi mwingine amsuke. Kwa hiyo akatafuta fundi mwingine akamsuka. Aliporudi baada ya kusukwa, yule jirani aliyemwambia mara ya kwanza kwamba unisuke na hakumsuka, akarudi akawa anafanya, umesuka vizuri. Si unaniona ninachofanya? Si unaniona ninachofanya? Umesuka vizuri, unapendeza. Alipomaliza vile, yeye hakumjibu neno kwa sababu alijua anachomaanisha ni kwamba nimemkwepa yeye kwa sababu yeye ananichelewesha. Cha pili akasema hivi, siku hizi mnajifanya kama mpo matawi ya juu, tuone na hicho kibiashara chenu mtafika wapi. Yaani yeye yuko chuo kwa sababu ya usichana wake ameamua sasa kujilinda, kutafuta fedha kwa biashara anayoifanya, sitahitaji. Lakini kwenye ile kazi anayoifanya sasa, huyu mtu anamwambia pamoja na kwamba amemfanya hivi, lakini wakati huo anasema tuone biashara hicho kibiashara chenu kitafika wapi. Okay, kitu gani kilitokea? Kesho yake hiyo siku ambayo sasa tunazungumza naye asubuhi, kumbuka ni kama jana tu ndo ametoka kusema, ametoka kutoa hiyo kauli na kumshika nywele na nini. Biblia ananiambia asubuhi yake wametoka kukosokoswa na mlinzi. Kwa nini mlinzi? Kwa sababu alitaka kuwakamata kwamba wameonekana wanafanya kinyume cha sheria ile biashara walikuwa wanafanya. Kwa hiyo walikutana misukosuko ya hali ya juu. Bahati nzuri yeye na mwenzake wanaofanya biashara kwa pamoja alikuwa anatoa sadaka, kutolea sadaka ile biashara. Kwa hiyo ikapona. Lakini ambacho kilikuwa kimemkuta ni kile cha nywele kuto kuna nini. Sasa tulipoanza kuomba tukiwa darasani, nimewasogeza baadhi ya watu ili wasitutinge, tukaanza kuomba. Tunavyozidi kuomba, nikawa naona jinsi ambavyo yule mtu alivyozichukua zile nywele akazipeleka kwenye pembe ya nyumba. Alafu akaenda kusema yale yale maneno aliyosema tuone kibiashara chenu kitafika wapi. Na ile aliyosema siku hizi mnajiona kama matawi ya juu, alikuwa anamaanisha masomo, kwamba tuone hata hayo masomo mtafika wapi. Kwa hiyo amempandikizia roho ya usingizi kwa taarifa aliyoisomea kwenye pembe ya nyumba. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo kuna taarifa ambazo huwa zinasemwa afu kuna mahali zinawekwa. Mtu anajikomita anasema hii lazima ikae hivi, anaenda kutafuta mahali ya kuweka. Sasa hiyo ni eneo moja. Zinaweza zikakaa kwenye pembe ya nyumba, zinaweza zikakaa kwenye maji zikatupiwa mle, zinaweza zikakaa kwenye miti. Zamani nikiwa nakuwa, kulikuwa kuna utaratibu, sijajua sasa huku ni mjini tofauti na kwetu. Kwetu kuna ile mikonge, mnaifahamu mikonge? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile mikonge inakuwa mipana hivi kabla ya kuwa kamba. Sasa mikonge ile inakuwa mipana. Kuna nafasi fulani ya kuandika, yani kuna upana fulani wa mkonge. Walichokuwa nakifanya, nilitaka kufundisha hilo somo kwa lugha ya madhabahu, lakini Mungu akasema nishughulike hii kwa sababu hata madhabahu na zenyewe huwa zinapokea taarifa. Kwenye Ufunuo 16 mstari wa 7 Biblia inasema ile madhabahu ikasema, maana yake kuna taarifa ilikuwa nayo, alafu ikazipokea ikazisema. Sasa turudi kwenye mti. Kwenye mti sisi nyumbani walikuwa na hiyo tabia, wanaenda kutafuta mkonge wowote, wanaandika taarifa. Kwa hiyo kama wana nia mbaya na mimi, wanaandika taarifa. Na hii haikuwa inafanyika kwenye ulimwengu wa roho tu, ilikuwa inafanyika mpaka kwenye mwili kwa wazi. Kwa hiyo wanaenda wanaandika kwenye ule mkonge, labda Meshaki si yuko hivi. Sasa unajua kwenye utoto kuna taarifa huwa zinaandikwa. Achana na mambo ya utoto, kuna mambo ya ulimwengu wa roho, taarifa za kuchafuliwa. Kwa Kwa hiyo wanaenda kuandika pale, fulani yuko hivi na hivi na hivi, fulani ndiye mwizi aliyeiba hiki. Likitokea tukio lolote, wanaenda kuandikia kwenye miti. Sasa nazungumza na wewe jinsi ambavyo taarifa zikiandikwa huwa zinawekwa wapi. Kwa lugha rahisi ni kwamba kuna mahali huwa zinawekwa, lakini nataka nikuonyeshe kitu gani leo? Uwezo wa Yesu na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tushughulikie taarifa moja au mbili tu kwa muda ambao Mungu ametupatia, tulilete na mahusiano ya damu ya Yesu. Kuna taarifa iliyoandikwa kwenye kitabu cha Yeremia 22:30. Twende. Kitabu cha Yeremia 22:30. Kuna taarifa pale imeandikwa. Tumezoea kuisema lakini hebu isikilize kwa lugha hii. Yeremia 22:30. Umefika? Kitabu cha Yeremia 22:30 anasemaje? Anasema Bwana asema hivi, andikeni nini? Andikeni habari za mtu huyu wa wapi? Kihesa Kilolo tuchukulie mfano. Anasema ya kwamba hana nini? Kwamba huyu mtu atafanyaje? Hatafanikiwa siku gani? Zote. Taarifa imeandikwa. Angalia kilichofuata, anasema maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Yaani tu sio kwamba yeye hatafanikiwa, mpaka watoto. Taarifa hiyo. Anasemaje? Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hii ndio ilinitesa. Kwa sababu fikiri mtu ambaye anatabiriwa kwamba hatafanikiwa, watoto wake hawatafanikiwa, hatapata watoto pia. Wengine hana watoto, akipata watoto nao hawatafanikiwa. Alafu bahati mbaya anasema anaketi kwenye kiti cha Daudi tena. Kwa lugha rahisi, unakuwa una mazingira ya kufanikiwa lakini hufanikiwi. Yaani mazingira yanaruhusu kabisa, unaona fursa hii hapa kabisa, lakini hufanikiwi. Kuna taarifa imeandikwa ya kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Kwa hiyo hata kama mazingira ya kazini yanaruhusu kufanikiwa kazini, hutafanikiwa. Hata kama mazingira ya kanisani yanaruhusu kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Hata kama mazingira kwenye familia yanaruhusu kabisa hii familia kufika mbali, bado taarifa inasemaje? Hutafanikiwa. Kwa hiyo utapambana kusema ufanikiwe, lakini kuna taarifa usipogundua utaacha. Utanyamaza, utasema mbona mazingira yananiruhusu. Kwa hiyo unaweza ukapumbazwa na mazingira ukaendelea kusubiri ukizani kama kitu kitakuja, lakini taarifa ishaandikwa, huyu mtu hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Yohana sasa. Yohana. Nataka nikuonyeshe hii kitu. Yohana 19. Namalizia jamani. Yohana 19 mstari wa 19. Nataka nikuonyeshe sasa uwezo. Nilikuwa nakuonyesha tu jinsi ambavyo taarifa zinakuja na madhara yake. Hii nimekuonyesha tu mifano michache. Nimekupa tu mfano mmoja nafikiri. Yohana 19 mstari wa 19. Natamani tufike. Yohana 19 mstari wa 19. Naye Pilato akaandika. Hebu sema akaandika. Na Biblia hapo inasema akaandika anwani, utambulisho. Nimezungumza na wewe juu ya kuchafuliwa. Taarifa za kuchafuliwa. Nimezungumza na wewe mambo mengi, lakini angalia hapa. Anasema Pilato akaandika anwani. Kilichofuata, hiyo anwani inasemaje? Akaiweka juu ya nini? Ndio maana nimesema uwezo wa Yesu na damu yake. Kuna kitu kipo pale kwenye juu ya msalaba. Okay. Anasema imeandikwaje? Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Kumbuka anayeandika taarifa ni Pilato ambaye yeye mwenyewe ndiye mfalme. Sasa fikiri anakuja kwenye msalaba anaandika Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Kwa nini anaandika vile? Kwa sababu anajua yeye pamoja na ufalme wa hapa duniani yupo mfalme wa wafalme ambaye kwa damu yake anamiliki hiyo nafasi. Sio tu kwamba anamiliki nafasi, anatumika kubadilisha utambulisho wa watu wa Mungu, anatumika kubadilisha anwani za watu wa Mungu, anatumika kubadilisha taarifa za watu wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita. Sio kwamba kimepita kwamba labda zamani ulivunjika mguu basi unapona mguu unakuwa mzima. Kuna taarifa zinaanza kufutwa. Kwa hiyo ukiingia ndani ya Yesu kwa njia ya damu yake, Biblia inasema ya kale yanapita. Kwa njia ya msalaba hapa anasema mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo mfalme anaandika taarifa za mfalme mwingine akijua mfalme Yesu ndiye mfalme wa wafalme ambaye akiandika taarifa Hawezi mtu kufuta. Akiandika taarifa anaandika kwa damu yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba wale ambao wataurithi hata uzima milele, kama ambavyo tunatafakari tafakari ya wiki hii, ni kwamba wao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, na inatafsiri kama vile imeandikwa kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hata wao walioliamini waliingia kwa damu ya Yesu. Shangilie Bwana. Okay. Najua hujanielewa sana. Twende. Anasema aliandika taarifa. Mfalme anaandika taarifa za kwamba huyu wa msalaba ni Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Angalia kilichofuata, soma pale. Anasemaje? Anasema basi, angalia, acha huo mstari wa 20. Luka twende 21, mstari wa 20 tarudi. Nenda 21, fanya kama hujaona hivi. 21. 19 Yohana 19, twende 21. Anasema basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa nini? Usiandike hiyo taarifa. Anasema bali kwamba yule aliyesema au aliyejifanya mimi ni mfalme wa Wayahudi. Sijajua kama umepata hiyo concept. Wanamzuia, wanasema bwana usiandike hiyo taarifa hivyo. Fanya kama aliyejifanya. Angalia Pilato alichokiandika, alichosema. 22. Tuseme wote ambao tumepaona. 1 2 3.
Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika.
Mungu akiandika taarifa yako hakuna atakayefuta. Mungu akiandika utambulisho wako hakuna atakayefuta. Wameandika kwamba hauna watoto, Mungu ameandika taarifa utapata watoto. Wamesema hutafanikiwa kazini, Mungu ataandika taarifa ya kufanikiwa kazini. Wameandika taarifa ya kulaaniwa, Mungu anaandika taarifa ya baraka. Wameandika taarifa ya kufungwa, Mungu anaandika taarifa ya uhuru. Mungu amesema niliyoyaandika nimeandika. Haleluya, haleluya. Mungu akiandika taarifa ameandika. Turudi mstari wa 20. Rudi mstari wa 20. Basi anwani hiyo, hey! Basi anwani hiyo walifanyaje?
Walisoma wengi
Ehe, walisoma wengi nashuka. Basi anwani hiyo. So fuatilia kinachofuata, walisoma wengi watu gani?
katika Wayahudi,
Aha, walisoma wengi katika Uyahudi. Ehe.
maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji,
Ehe. Palikuwa karibu na mji. Maana yake kuna taarifa iliandikwa ya kwamba huyu mtu atateseka, atapata shida. Alafu wakamsulubisha kwenye eneo ambalo kuna mji mkubwa, wasijue ya kwamba Mungu atatumia hiyo kuwajulisha watu wengi. Okay, so yeah, anasema walifanyaje? Waliona watu gani?
nayo iliandikwa kwa Kiebrania
Oho, iliandikwa kwa Kiebrania, taarifa ambayo Mungu. Okay, soma tena, naomba nimalizie nikiwa hapa. Ehe. Kwa Kiebrania, ehe, na Kirumi, ehe, na Kiyunani.
na Kirumi na Kiyunani.
Bwana Yesu asifiwe. Taarifa ambayo Mungu ataandika kwenye maisha yako utakapoamua kushughulika nayo ni kwamba Mungu akiandika taarifa kwenye madhabahu yake kwa njia ya damu yake, itaandikwa kwa lugha zote, itaandikwa kwa Kihehe, itaandikwa kwa Kibena, itaandikwa kwa Kikinga, itaandikwa Kiswahili, itaandikwa Kiingereza, itaandikwa Kigiriki, itaandikwa. Mungu amesema ataandika taarifa, itasomwa na kila mtu. La, wasije wakajifanya waoni, wataona tu. Mungu akiandika taarifa hakuna ambaye atafuta, na kwa sababu hiyo hakuna atakayejizuia, atasema sijaona hiyo taarifa, na fumba macho, ameiona. Haleluya! Kuna kitu hujanielewa. Ngoja niseme kitu hapa. Biblia inasema hiyo taarifa iliandikwa kwanza, walimweka katika Uyahudi, karibu mji ambapo watu wengi wanafanyaje? Wanapita. Wao walifikiri wameandika taarifa ya Yesu kufa. Kumbuka wanapomshtaki Yesu waliandika taarifa ya kwamba huyu mtu amejifanya mfalme, kwa hiyo tunamshtaki kwa sababu amejifanya nini? Mfalme. Wasijue ya kwamba Mungu anataka aandike taarifa nyingine mpya. Wakati Yuda anaandika taarifa ya usaliti, Yesu anaandika taarifa mpya ya ushindi. Yesu anaandika taarifa mpya ambayo Mungu anataka kuileta kwetu tuipokee. Wakati wale watu wa mfalme Ahasuero wanaandika taarifa pamoja na mawaziri na wengine ya kwamba Danieli asiombe, Biblia inasema yeye ndio akasema, aha, muda wa kuandika taarifa. Akaandika taarifa kutwa mara tatu, kama vile ambavyo huwa taarifa za madaktari huwa zinaandika, lakini kwamba Hata kama daktari ameandika taarifa ya ugonjwa wako, yupo Mungu ambaye ataandika taarifa ya uzima wako. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako niombe na wewe hapa. Kimojawapo ambacho kinatumika kuandika taarifa, damu ya Yesu inatumika kuandika taarifa. Kwenye Wathesalonike anaandika hivi: Pasaka wetu amekwisha kutolewa, ndiye Kristo Bwana. Anataka kusema kwamba sadaka ya damu ya Yesu ilitumika kuandika taarifa. Kingine, kama sadaka ya damu ya Yesu ilitumika kuandika taarifa mpya kwenye maisha yetu, maana na sisi tunaweza tukatoa sadaka tukiambatanisha na taarifa ambayo tunataka Mungu aiandike. Wengi huwa tunanyamaza, ila katika ulimwengu ule mwingine huwa wanazitumia hizo sana. Anapotoa sadaka anatoa taarifa ya Mungu kwamba umenisaidia hapa na hapa, nimeona wewe ni Ebeneza, lakini naomba unisaidie hatua zinazofuata. Ibrahimu, taarifa sadaka alizozitoa zilibadilisha anwani yake. Hakuwa Abrahamu, akawa Ibrahimu. Yakobo mjukuu wake alipotoa sadaka kumsaidia ndugu yake Esau, Biblia inasema alibadilishiwa jina kutoka kuwa Yakobo likaitwa Israeli. Israeli kwa kushughulika na malango wakaandika taarifa kwenye malango kwa damu ya Yesu. Ni kweli walitumia damu kama ya mwana kondoo kwa lugha hii katika ulimwengu wa mwili, lakini ilikuwa ni tafsiri juu ya Pasaka kwa maana ya Yesu Kristo. Wakaandika taarifa kwenye malango wakawa huru. Kwa hiyo nakuonyesha kitu gani? Nakuonyesha umuhimu wa jinsi ambavyo sadaka inaweza ikatumika kuandika nini? Taarifa. Yule Yeroboamu aliandika taarifa mbaya kwa njia ya sadaka, akaandika taarifa kwenye mji wa Dani, akaandika taarifa nyingine kwa mji wa Betheli. Akasema hiyo taarifa akaisoma kwamba hii ndio miungu yako iliyokukomboa Israeli. Kwa hiyo utabaki hapo na kumwabudu Mungu hapa, utaenda Yerusalemu. Na kuna watu walifungiwa. Na Mungu akinipa neema wiki hii nitafundisha juu ya Yezebeli ambaye aliandika taarifa kiasi ambacho ilimfanya Elia akakimbia kwenye lile eneo. Kwa hiyo kama kuna roho ambayo inaweza ikamkimbiza mpaka nabii ambaye ameshusha moto, lazima kuna kitu cha ndani hapo. Sasa sitaki kuingia huko, nataka kusisitiza tu hapa kwenye matumizi ya sadaka. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatoa sadaka zetu, naomba wazee wa kanisa mniandalie utaratibu wa kutoa sadaka hasa zile za siku zote, kwa maana ya ambazo Mungu ametuandaa. Tunaambatanisha maombi yetu na sadaka kuandika taarifa mpya kwenye maisha yetu. Hii ni ya kwako. Kwa kiao nasema kinyawika angalia. Kwa sababu unaandika taarifa yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa mnaelekea chombo hapa. Nataka tuandike taarifa mpya. Wewe unajua mahali gani ambapo kuna taarifa zimekaa zimekuzuia. Kuna taarifa ambazo zimekaa zimekufunga. Pengine kama hizi, hana watoto, hatafanikiwa, watoto wake hawatafanikiwa. Zinaweza zikawa kama kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inatutakasa. Inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Inatutakasa. Damu inatutakasa. Inatutakasa. Sema, ee Mungu Baba, nakushukuru kwa Yesu na damu yake aliyokuja kuimwaga msalabani kwa ajili yangu na taarifa aliyoiandika Kwenye maisha yangu. Ee Bwana, ninajua maadui wameandika taarifa ya mateso yangu, wameandika taarifa za laana, wameandika taarifa za hasara, wameandika taarifa za kukataliwa. Ee Bwana, ninakuja kwa sadaka hii, kwa sadaka hii. Ee Bwana, ninaunganisha na sadaka ya damu ya Yesu ambayo ilibadilisha utambulisho wake, akaitwa mfalme wa Wayahudi, akaitwa mfalme kwenye maisha yangu, akaketi ulipokaa kwenye kiti chako cha enzi. Ee Bwana, ninaunganisha sadaka yangu ya moyo wangu na muda ulionipa katika kuomba na kushiriki ibada hii. Ee Bwana, uipokee sadaka yangu. Ninaandika taarifa mpya kwenye moyo wangu, ninaandika taarifa mpya kazini kwangu, ninaandika taarifa mpya kwenye familia yangu, ninaandika taarifa mpya kanisani kwangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Andika taarifa mpya, andika taarifa mpya, andika taarifa mpya, andika taarifa mpya kwa damu ya Yesu. Hiyo taarifa haitafutika. Ukiandika taarifa kwa damu ya Yesu haitafutika. Hata miungu ipambane kufuta hiyo taarifa. Oh, rabosiki, damu ya Yesu haiwezi kufutwa. Majina yako haiwezi kufutwa, takwimu zako haziwezi kufutwa, kazi yako haiwezi kufutwa, haziwezi kutabiriwa taarifa mbaya, na wewe upo na damu ya Yesu ipo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaandika taarifa juu ya mama huyu, ninaandika taarifa mpya juu ya baba huyu, ninaandika taarifa mpya juu ya ujana wake. Wamemchafua vya kutosha, ninasafisha, ninamsafisha, ninasafisha jina lake, ninasafisha utambulisho wake, ninasafisha utambulisho wake kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza tangu sasa jina lake na utambulisho wake na kazi yake haitasomwa na Wahehe peke yao, itasomwa na mataifa mengine, itasomwa na watu wengine, itasomwa na makampuni mengine, itasomwa na mashirika mengine, itasomwa na makanisa mengine. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaandika taarifa mpya juu ya uzao wake, ya kwamba wasema na watoto, ninatabiri juu ya watoto maishani mwake, natabiri kufanikiwa kwake, natabiri kufanikiwa kwa familia yake. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, neema yako wewe Mungu isiwapungukie hata kidogo, ikawakumbuke na kuwasaidia kwenye maisha yao yote. Kwa damu ya Yesu Kristo uwafunike na kuwasaidia. Kwa damu ya Yesu Kristo, ule upya wa maisha uliotangaza, ee Bwana, ninaomba ukakae juu yao. Taarifa hiyo mpya inaandika kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema yako Mungu ikawa pamoja nao, uwezo ambao umeushusha kwa Yesu Kristo ukamfanya taarifa yake ikasomwa na miungu mingi, ikasomwa na watu wengi, mpaka hii leo wanamtambua Mungu. Andika taarifa juu yao, andika taarifa juu ya kesi ya andika taarifa juu ya maisha yao, andika taarifa juu ya Iringa waliochafuliwa kisiasa. Mungu, andika taarifa zao mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Walioandikiwa ya kwamba watakufa, Mungu aliandika taarifa za uzima kwenye maisha yao. Walioandikiwa taarifa za magonjwa kwenye maisha yao, Mungu aliandika taarifa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Pata nafasi ukae, pata nafasi ukae.